Wewe
Mimi ndio.
umefuata nini ofisini kwangu?
Kamuulize unayemuita mumeo. Ukome kunisukuma, mpuuzi mmoja wewe.
Hivi unanitaka nini? Eh? Unanitaka nini nakuuliza?
Naomba uniache tafadhali, naomba uniache peke yangu, kichwa kinaniuma sana.
Sikuachi. Mwanahamisi amekuja kufanya nini hapa? Eh?
Mimi mwenyewe najiuliza swali hilo hilo, sijui chochote kuhusu Mwanahamisi.
Hivi wewe unanifanya mimi ni mpumbavu eh? Eh? Hey, unijui Musa. Unijui vizuri. Hujui rangi zangu halisi.
Sasa mimi kosa langu ni lipi hapo jamani? Mimi mwenyewe nashangaa kama unavyoshangaa wewe. Sijui kwa nini Mwanahamisi amekuja hapa na wala sijui amepajuaje hapa.
Nimechoka kufanywa mtoto. Unanielewa? Yaani nimechoka kabisa. Kwanza ilikuwa nyumbani. Ukajifanya hivyo hivyo hujui chochote. Sasa hivi ofisini. Hey. Ah, yaani wewe usinivuruge akili yangu, leo nitakuonyesha mimi nani.
Mke wangu tafadhali,
Tafadhali nini? Eh? Yaani Mwanahamisi unakuonyesha midharau. Mwanahamisi unakuonyesha midharau na kuuliza. Tafadhali nini? Eh? Una kipi cha kueleza nikuelewe tena wewe? Unanidanganya danganya tu. Ina maana wake zako wale hujawaacha bado. Bado mnaongea, bado mnakutana kama hivi. Hem, niambie Mwanahamisi amekuja kufanya nini hapa? Eh? Unaniona mimi mjinga? Nimefanya haya yote nikitaka nikuonyeshe rangi halisi ya wanawake uliowaoa. Bado upo nao masaa 24. Hivi Musa, nimekukosea nini wewe?
mke wangu tafadhali, naomba unisikilize.
Nimechoka kukusikiliza. Maamuzi nitakayofanya najua mwenyewe. Na usije ukanilaumu. La sivyo naomba uje na maelezo kamili kuhusu Mwanahamisi. Nataka kujua kila kitu. Amekuja kufanya nini hapa? Nyumbani amekuja. Inawezekanaje na hapa ofisini aje? Mara Zai. Yaani wewe.
Du, huyu mwanamke amefanya nini sasa? Ndo nini? Yaani ni ana hasira sana mwanamke. Yaani amevuruga kila kitu. Chumbani naye hayupo. Atakuwa ameenda wapi huyu? Du, apokee simu mwanamke. Atakuwa ameenda hapo siku wote kama huu.
Wewe, kuna nini? Mama, ni mzee Musa tena. Kafanyeje kwani? Mama, mzee Musa bado anawasiliana na Zai na Mwanahamisi. Juzi Mwanahamisi alikuja nyumbani, alinitukana sana. Tena alikuwa anaongea kwa kujiamini. Leo tena nimemwona pale ofisini. Nini? Kwa hiyo unaniambia mimi nikusaidieje? Mama jamani, sasa ndo unaniambia nini hivyo? Mimi nimekuja hapa kwa kunishauri. Kwanza nina hasira kweli, yaani hata sirudi huko mimi. Sirudi kabisa kwa huyo mzee, yaani nishachoka na nishamchoka nasema. Hivi wewe, nimekuzaa mimi au? Wewe si ndio ulimng'ang'ania wewe? Eh? Ulirudi hapa nyumbani naye nikawapokea na kuwalea, nikikwambia mwachie mwanaume lakini umemng'ang'ania. Si ulimng'ang'ania mwenyewe eh? Nikakwambia haya basi rudiana naye, lakini usimkaribishe ofisini. Umemkaribisha ofisini na kumpa mamlaka yote. Hivi unategemea ni lini nyoka atabadilika awe mjusi? Eh? Unafikiri nyoka kuna siku atakaa wote miguu wewe? Nyoka ni nyoka tu. Sasa uliyataka mwenyewe, nenda kwako. Mama, mi siendi, nalala hapa hapa. Nalala kwanza hapa nitulize kichwa changu. Siwezi kwenda huko kwanza. Yaani siendi kabisa. Utajijua mwenyewe. Weka hapa hata mwezi mzima, mwaka mzima, shauri yako. Mimi sio mshauri wa ndoa za watu. Nilikushauri sana. Hukunisikia. Oh, amejifunza sasa hivi, amejifunza. Haya, kiko wapi? Mapema tu ameshaanza kuonyesha rangi zake halisi. Shauri yako.
Mwanahamisi, leo nakuona upo sawa.
Afadhali kidogo na nafuu. Vipi, unaendeleaje na familia yako?
Ah, tunaendelea tu hivyo hivyo, tuko vizuri. Vipi sasa? Mbona hukunipa mrejesho vizuri?
Unataka kujua nini? Nishakwambia nilienda pale tukachambana haswa, basi sijafuatilia tena. Si unajua naumwa.
Ah, sawa, umefanya vizuri.
Na nikuulize Zai, una mpango gani na mzee Musa? Au bado unamtaka nini? Maana sikuelewi kabisa yani. Yaani inavyoonekana ni kama bado unatamani.
Kwa nini umesema hivyo Mwanahamisi?
Aka, mimi sitaki kuwa mnafiki. Yaani kitu cha unafiki ndio sipendi kabisa, ila mimi ninavyokuona. Ninavyokuona yani moyo wako upo kabisa kwa mume wako. Bado unatamani kurudi kwa mzee Musa. Uongo?
Hivi hujaachaga tu Mwanahamisi? Nikajua labda maisha yamekupiga utabadilika, lakini wapi? Hujaacha tu. Nani amekwambia mimi simpendi mume wangu? Eh? Nani amekwambia? Nilishakwambia mimi mume wangu nampenda na nafurahia kuwa naye. Na ndoa yangu naipenda. Tena nina furaha, sijui nikwambieje. Sema ndo hivyo. Hapa nipo kwa ajili ya kufanya revenge. Wewe uelewi nini hapo?
Sawa Mai, nimekuelewa. Mambo si mengi. Nimekuelewa. Kwa hiyo unataka mimi nikusaidie kufanya revenge au unataka hii revenge tufanye wote? Unajua sikuelewi.
Najuta. Nilikuwa nasema nimtafute Fatuma, labda angeweza kuifanyia kazi vizuri zaidi yako. Yaani wewe hujaachaga tu. Uzandiki uzandiki, ulimbukeni ulimbukeni. Yaani mpuuzi kweli yani. Kwenda huko muone, huna hata shukrani.
Na wewe kwenda huko, kwani nimekuita? Sijakuita, unaweza ukaenda. Sitaki shobo kwangu.
Shoga yangu. Yaani hata sijui unanitia nini saizi. Yaani kwa sababu ni wewe nisingekuja. Usiku wote huu kuna nini? Shoga yangu. Unalia nini wewe tena? Shosti, yani huwezi amini. Acha tu nilie. Yaani huwezi amini. Yaani huwezi amini. Bado Musa hajaachana na wanawake zake. We, umejuaje? Mwanahamisi kaja nyumbani. Yaani amenitukana kweli. Na siye tu, hata Zainabu. Yaani inaonekana baba atakuja niue jamani. Na huwezi amini Mwanahamisi leo tena amekuja ofisini. Hebu niambie wewe unahisi nini hapo? He? Kwa hiyo ndo ukachukua uamuzi wa kurudi hapa kwenu? Kisa hicho. Wewe una wazimu kweli wewe. Wewe unampenda kweli mume wako. Wanawake siku hizi kunje ni kama mafisi. Wanavizia tu uteleze kidogo, wao wameshaingia. Rudi kwako bwana. Yaani hicho kitu kimeniumiza sana. Mimi nahisi wale watu bado hawajatoka kwenye maisha ya Mzee Musa. Bado anawasiliana nao. Sasa Shogile, ndiyo umechukia na kila kitu. Wewe unaweza kuishi bila Mzee Musa? Kwa jinsi ninavyokuona huwezi, maana umefanya sana mambo mengi kwa ajili yake. Amekufanyia mambo mangapi mabaya, lakini bado upo pale. Nilikuwa nakushauri kila siku uondoke, lakini wapi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, rudi kwako shoga yangu, kapambane nao. Mara ya kwanza uliweza, ya pili utashindwa. Nachoka lakini, yani nachoka sana. Usichoke kwa mpendaye bibi. Wewe lala hapa kwenu, kesho asubuhi na mapema kwako. Kwako ukampikie mume wako chai.